Changamoto ya pili inayosababisha usianze biashara ni eneo unalotaka uanzishie biashara. Moja ya changamoto ambayo inawakuta watu wengi sana wanapotaka kuanza kufanya biashara, watamani waende kufanya biashara mahali ambapo pamechangamka, mahali ambapo pana watu wengi, ama mahali ambapo pana mapito ya watu wengi. Kwa hiyo anapoanza kufuatilia sasa yale maeneo ya hiyo biashara, anakutana kwamba yeye ana mtaji mdogo. Anapoenda kuulizia anakuta tu kiingilio labda cha eneo hilo. Maana moja ya maeneo ambayo watu wengi sana wanapenda maeneo ya sokoni, lakini pia wanapenda maeneo ya stand. Na haya maeneo huwa yanakuwaga ni ghali sana. Yaani maeneo haya kufanyia biashara huwa yanakuwa ni ghali sana. Kwa hiyo mtu anapotaka labda anataka frame stand ama anataka frame kwenye sokoni, basi anakutana na bei ghali sana. Kwa hiyo akiangalia bei ambayo inabidi alipie frame stand ama alipie frame sokoni, anakuta bei ni ghali sana, akiangalia mtaji wake ni mdogo. Kwa hiyo mwisho wa siku anakata tamaa. Lakini kama wewe una kweli una nia ya kuja kuwa mfanyabiashara, una nia ya kufanikiwa sana katika biashara yako, inabidi unapoanza kufanya biashara, nenda sehemu ya pembeni ambako kuna mapito ya watu wachache, kuna maeneo, hayo maeneo wanaoenda ni watu wachache. Hiyo itakupa wewe urahisi wa kupata frame. Maana frame maeneo kama hayo huwa inakuwa ni bei ndogo, lakini maeneo kama hayo hata gharama za malipo huwa zinakuwa ni ndogo sana. Lakini kitu kingine hata changamoto ambazo huwa zinakuwepo hapo huwa zinakuwa ni ndogo. Kwa hiyo hiyo itaanza kukufanya wewe uanze kukua kifikra, uanze kukua kiufahamu, lakini pia itakufanya wewe uzidi kutanuka katika mawazo yako na fikra zako na kupata uzoefu wa biashara. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kukua na kukomaa ndivyo ambavyo sasa unakuwa na uwezo hata utakapoondoka hapo ukaelekea sokoni ama ukaelekea maeneo ya stendi, utakuwa uko vizuri, lakini pia unaweza kupata mafanikio katika hayo maeneo ambayo utaenda kuyafuatia. Lakini kama hujawahi kufanya biashara, ni vizuri sana uende ukajifunze, lakini sehemu ya kujifunza ni maeneo ambayo watu wako wachache. Hapo utapata uzoefu mzuri na utajua ni kwa namna gani unaweza kaendesha biashara yako na ukakua kibiashara. Kwa hiyo usivunjike moyo au usikate tamaa kwa sababu ya eneo ambalo unalitaka. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi uende hata kwenye eneo ambalo haulipendi ili ukajifunze, upate uzoefu, ukajifunze, upate ujuzi, ujue ni kwa namna gani unaweza kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo unapozishinda changamoto ndogo, utakapoenda kwenye changamoto kubwa, basi unaweza ukafaulu.